بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu Waislam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo sina budi kupandia ngazi ni wasia Waislamu ambao nakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe wenye kusikia na kutii Waislamu, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, inna Allah ta'ala ja'ala li'ibadihi almu'minina mawasima min alkhair yataqarrabuna fiha ilayhi bit-ta'ah wa yaghtanimunaha fi ibadatihi. Watukufu wa Islam, Allah na mapenzi aliyokuwa makubwa kwa waja wake. Hakika Allah amejalia waja wa Allah kwa waja wake waaminifu nyakati za mavuno Waislamu, misimu ya kheri, wajikurubishe kwayo katika kumtii Allah tabaraka wa taala, na watumie fursa hizo kuzipatia faida kunako ibadati tofauti. Famin almawasimi alazima, katika misimu iliyokuwa adhim mitukufu Waislamu, al-ashhurul hurum, ni ile miezi minne mitukufu ambayo ni Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Hii ni miezi ndugu zangu iliyokuwa mitukufu, na ndiyo maana akasema mmoja katika salafuna salih, Katika waja wema ambaye ni mwanazuoni mkuu, alikuwa mwanachuoni mkubwa anaitwa Qatada, akasema inna Allaha tabaraka wa taala astafa safaya min khalqihi, hakika Allah aliwateua wateule katika viumbe vyake. Allah mwenyewe, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, na Mola wako anaumba atakavyo na yeye ndiye anachagua. Allah katika kuchagua kwake, istafa min almalaikati rusula, katika malaika aliwachagua wajumbe wakiongozwa na malaika Jibril. Wastafa minan nasi rusula, vivyo hivyo katika watu akachagua mitume wakiongozwa na kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wastafa min alkalami dhikra, na akachagua Allah katika maneno, maneno bora ni maneno ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wastafa min al-ardi almasajid, akachagua sehemu bora katika ardhi, ndugu zangu, ni nyumba zake Allah tabaraka wa taala, misikiti. Wastafa min ash-shuhuri ramadana wal ashhur al-hurum, na akachagua katika miezi mwezi wa baraka ambao tumezoea sikuita mwezi mtukufu, lakini hauingii katika ile miezi minne. Nabii kauita ni mwezi wa baraka, mwezi wa fadhila, twende hivyo hivyo. Kwa hivyo katika miezi Allah akachagua mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, na miezi minne mitukufu ambayo tumeitaja hapo mwanzo, ndugu zangu. Wastafa min al-ayami yawma al-jum'ah, na akachagua katika masiku siku ya Ijumaa. Wastafa min al-layali, na akachagua katika mausiku, ndugu zangu, Lailatul Qadr, usiku wa makadara. Fa'adhimu ma 'azzama Allah, waja Allah, vitukuzeni vile ambavyo Allah kavitukuza, waja Allah, vipeni daraja, vipeni heshima vile ambavyo Allah ameviheshimisha. Wa min a'zami hadhihi al-ashhur, lakini katika hii miezi minne pana ubora ambao unajitokeza kunako mwezi mmoja, ndugu zangu Waislamu, katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao tumeingia ndani yake, ndugu zangu. Waqad ijtamaa fihi min al-ibadati wat-ta'a ma laysa fi ghairihi min al-ashhuri al-hurum, kwa kuwa ndani yake ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huyu, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu, zimekusanyika ndani yake ibada tofauti, zimekusanyika ndani yake nyakati tofauti, hazipatikani hata katika ile miezi mingine mitukufu. Faqad jamaa Allahu tabaraka wa taala fihi a'zama anwa'i al-ibada. Allah, ndugu zangu Waislamu, amekusanya ibada tukufu nzito katika mwezi huyu, na kadhalika akaweka nyakati zilizokuwa tukufu. Fafihi alhajj. Jambo la kwanza ndugu zangu, mwezi huyu wa 12 wa Kiislamu, mwezi wa Dhulhijja, Allah ameutukuza kujaalia ndani yake ibada ya hija sawasawa kabisa, inapatikana katika mwezi huyu, alladhi huwa hija hiyo ndugu zangu, ambaye ni arruknu min arkani alislam, ni moja katika nguzo za Uislamu. Huyu ni utukufu ambao Allah tabaraka wa taala ameuzawadia mwezi huyu ndugu zangu. Wafihi, na katika mwezi huyu ndugu zangu, yaumu Arafa, inapatikana siku ya Arafa tarehe 9. Tunamuomba Allah atufikishe katika hiyo siku, siku moja katika maisha ambayo ndugu zangu Waislamu sio siku ya kawaida, mpaka Allah tabaraka wa taala analifanya jambo katika siku hiyo, huwa analifanya jambo hata malaika wanashangaa. Yubahi bihim malaikatahu, Allah hiyo siku hujigamba mbele ya malaika. Hebu fikiria hilo jambo ndugu zangu, ashiyati Arafa, katika mchana wa mwezi wa siku ya Arafa, unayo masaa 6 katika umri wako, ni exceptionnel. Inatia uchungu ndugu zangu Waislamu, utapowaona mahujaji wallahi, baada siku kwenye mlima wa Arafa Mahujaji wanasali swala ya adhuhuri na alasiri wanachanga. Kwa nini ndugu zangu Mtume kafundisha hilo jambo? Na alifanya nini mwenyewe Mtume baada ya kusali swala ya adhuhuri na swala ya alasiri akachanga kwa rakaa mbili mbili? Aliinua, alibaki anasimama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaomba dua mpaka jua linazama. Ni wakati Allah anawatazama waja wake. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hakutuacha sisi hivyo, akatuambia na nyinyi ambao mko nje ya mlima wa Arafa, shirikianeni na ndugu zenu kwa swaumu ya hiyo siku tarehe 9, waja wa Allah. Baada ya swala ya adhuhuri, sio muda wa kulala. Utashangaa Waislamu, utashangaa wallahi, Muislamu kwenye mlima wa Arafa baada ya kuswali swala ya adhuhuri na alasiri anatandika tandiko lake hapa anasinzia. Shindwa kuelewa Waislamu wallahi. Huyu muda, hii nafasi. Kwa hivyo watu wa Allah, haya ni mambo ambayo Allah ameyakusanya katika huu mwezi, siku ya Arafa. Kwa hivyo na wewe ndugu yangu Muislamu, itapofika tarehe 9 Muislamu, wallahi jitahidi Muislamu ubadiliki wallahi. Kwa hiyo siku moja ambayo Allah amekupa umeswaumu, usiingii katika mambo mengine. Ilikuwa inastahili hiyo siku, hata ikibidi kuomba konje kukazi, omba, ushinde ndani, unazungumza na Allah tabaraka wa taala. Hiyo siku ndugu zangu inapatikana katika mwezi huyu. Wafihi, na katika mwezi huyu ndugu zangu, yaumul Eid, inapatikana siku ya Idi, yaumun nahr, siku ya kuchinja. Allah tunamwomba atufungulie, atuondolee matatizo ya arhamar rahimin, ili Waislamu wawe huru na kuchinja hiyo siku kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Yaumul hajjil akbar, siku ya haji iliyokuwa kubwa, siku ya Idi ndugu zangu Waislamu, hiyo siku inapatikana katika huu mwezi. Wafihi, na katika mwezi huyu huyu, ayamu tashriq, zinapatikana siku za kukausha nyama. Naam. Wahiya ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ambazo hizo siku za kukausha nyama ni siku zetu za kula na kunywa na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Haitoshi ndugu zangu, wafihi al-ayamul ashr, na katika mwezi huyu ndo zinapatikana saa hizo siku 10 zenyewe zenyewe ndugu zangu, ambazo tumezianza watukufu wa Islam. Msikilize Allah tabaraka wa taala anatuambiaje kuhusu hizi siku 10 katika Suratul Hajji aya 27 kadhalika mpaka 28. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amiq. Limadha ya rabbana? Liyashhadu manafi'a lahum. Naam. Wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat. Sikiliza Qur'ani, Allah analitoa tangazo hizi siku ambazo watazame Waislamu, watazame muda. Ndugu zangu, hautukubali kuweka fadhila na hatari inapatikana, lakini tutagusa sehemu moja tu ya aya, tunaenda tunaigusia, tunakumbushana. Allah analitoa tahadhari, anaitoa tahadhari nzito, fala tadhlimu, fala tadhlimu. Sikia filu imetumika, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika hayo masiku, katika hiyo miezi, na hasa katika hayo masiku, asidhulumu mtu nafsi yake, asifanyie dhulma nafsi yake. Watukufu wa Islam, liyashhadu manafi'a lahum. Allah anasema waadhin fi nnasi bilhaji, Anamwambia Nabiullahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, watangazie watu habari za hija. Yatuka rijalan, watakujia watu wako kwenye vipandwa, wanaume kwa wanawake, wa ala kulli dhamir, vipandwa vimekonda kutoka katika njia zote zile tofauti, wenye kuja miguu, wenye juu ya vipandwa, watu wamechakarika, lakini wanakwenda huko. Yatina min kulli fajjin amiq, wanatokea sehemu tofauti. Kwa nini ndugu zangu? Liyashhadu manafia lahum, wende wakaone fadhila za Mola wao, wende wakaone ubora. Na ndiye maana ndugu zangu, wallahi, ukimwona Muislamu ana uwezo wa kufanya hija bado anazembea, muombee dua. Ni katika watu wanastahili kuitwa almahrumina, watu walionyimwa fadhila za Allah. Wallahi, watu walionyimwa, wamenyimwa fadhila. Yuko na uwezo lakini kama kwamba Allah amemkataa, hataki enda katembelee nyumba yake. Mwa huyu mwezi ndugu zangu Waislamu, zinapatikana ibada sio za kawaida. Walitaja jina la Allah, wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, walitaja jina la Allah katika siku zenye kueleweka. Mujahid kadhalika na Ibn Jubair na Ibn Abbas na wengineo, kikosi cha wanawazuoni wanahakikisha kwamba ayamu maalumat, hizo siku za kueleweka ni siku 10 za huu mwezi wa Dhulhijja, na hiyo ndio kauli ya jumhur ya maulama wa Kiislamu. Msikilize Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusu hizi siku. Waislamu, wallahi inatia huzuni, inatia uchungu waja wa Allah. Ukitizama programu za Waislamu mwa hizi siku, waliolazwa makaburini wanayaona zaidi yetu, na wanatamani hii fursa ambayo wewe unayo, wanaitamani hata kwa masekunda, wangelipata sekunde hata ngapi washuhudie hizi siku Waislamu. Lakini Muislamu yumo mwa hizi siku hajitambui. Msikilize Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imepokea Imam Bukhari. Naam, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Sikiliza maneno Muislamu kwa moyo kabisa, kwa masikio ya nafsi. Mtume anasema ma min ayami al-amalu salihu ahabbu ila Allahi fihinna min hadhihi al-ayyam. Ya Rasulullah, sikiliza, Mtume anasema ma min ayamin, inakataa kabisa, haiwezi kapatikana siku yoyote ile. Al-amalu salihu ahabbu ila Allahi fihinna, eti ipatikane siku yenye matendo mazuri yanaweza kuwa yanapendwa sana na Allah, yanapendwa sana na Allah min hadhihi al-ayyam, kuliko yenye mazuri yanayotendeka katika hizi siku. Hakuna kizuri kinaweza kukatendeka duniani, hakuna kizidi ya mazuri ambayo utakayotenda mwa hizi siku, hakuna. Sio maneno yangu, ni nabii wa umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba ya maneno yakawa yamewasumbua, ya Rasulullah, hakuna. Wakachukua kitendo kile mama ngazi ya juu, kitendo ambacho kinakusanya mtu kutoa nafsi, kutoa mali, kutoa wakati. Naam. Qalu, wakamwelekea nabii wa umma wakamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala jihadu fi sabilillah? Yani Rasul, unataka kutuambia kwamba mtu akifanya kitendo kizuri, akitoa sadaka, akisali, akiswaumu, akifanya kitendo kizuri, kuwatembelea wagonjwa, kuingiza furaha ndani ya nafsi za Waislamu, mtu akifanya kizuri mwa hizi siku ni bora kuliko hata jihadi. Ulizwa na maswahaba, Allah awaridhie hawa ndugu zangu, walitupa faida nyingi, maana wanapandisha ngazi ya juu. Hata jihadi ya Rasulullah tunakwenda vichwa vinakatika, mtu anakwenda anamwaga damu yake, anatoa nafsi yake, anatoa mali zake, anatoa wakati wake. Sasa atokee mtu tu mwezi siku 10 afanye kitendo kimzidi kwenye jihadi, kimzidi mwenye ameenda kwenye jihadi. Msikilize majibu ya nabii wa umma, Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Qala, mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi haitaingia.
Sikilize Muislamu, hata jihadi haijaingia. Tukisema jihadi watu waelewe vizuri, maana kuna watu wakisikia jihadi wanavamia juu kwamba utakwenda sijui Boko Haramu, utakwenda sijui El Shababu, sijui utakwenda mpori la Kongo, eti tunaenda kwenye daru sijui Hijra, tunatoa kwenye daru Kufr. Acha hayo mzee, sio hayo kabisa. Asikudanganye mtu shekhe yetu, natoka hapo naenda Kongo, ndio umekimbia ukafiri unakimbilia Kongo, kule ndio kwao kabisa. Mtume akamwambia hata jihadi, kisha akaweka istithna, illa, isipokuwa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa ili mtu alingane, ili mwenye kwenda jihadi alingane ujira na mwenye amefanya kitendo mwa hizi siku 10, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi, ametoka ye mwenyewe, wa malihi, na mali zake, thumma lam yarji min dhalika bishaiin, kisha si yeye si mali yake pasirudi hata kimoja. Yeye afie vitani na mali yake itekwe nyara na makafiri, waipore makafiri. Huyo ndiye anaweza kalingana mwenye kufanya kitendo kizuri katika hizi siku 10. Unasubiri nini ndugu yangu Muislamu? Allah, unasubiri nini ndugu yangu Muislamu kujisogeza kwa Allah mwa hizi siku 10? Wallahi Muislamu tangia asubuhi mpaka hivi hajafanya chochote, hayupo kabisa. Zawadi bure unapewa na Allah katika maisha, siku 10 ambazo Allah amekuzawadia. Hadithi imepokea Imam Bukhari, ndugu zangu Waislamu. Ikaja katika ingine riwaya, Mtume akasema fa akthiru, katika hizo siku 10 akthiru fihinna min at-takbiri wat-tahlili wat-tahmidi. Waislam, zidisheni sana at-takbir, kusema Allahu akbar, at-tahlil kusema la ilaha illa Allah, at-tahmid kusema alhamdulillah. Ni kweli ndugu zangu, tuna haja na ni lazima tumshukuru Allah. Mwa hizi siku umezidiriki, bado ungali mzima Muislamu. Wallahi ni fadhila iliyokuwa kubwa. Lakini sikiliza hadithi ambayo nitapenda nimalizie kwayo katika mlolongo wa hadithi ambazo nilikuwa nazisoma hapa, itakushangaza. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahih. Naam, amepokea, akhrajahu al-Bazzar wa isnaduhu sahih. Anasemaje Jabir, mmoja katika maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, afdalu ayami dunya. Allahu akbar. Sikiliza hili neno, sikiliza hii jumla, sikiliza hayo maneno, afdalu ayami dunya, siku bora kuliko siku zote za duniani. Siku zote Waislamu, wallahi. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anatuwekea wazi, afdalu, siku bora kuliko siku zote za duniani, ayyamul ashri, ni hizi siku 10 zinapatikana katika huu mwezi. Wanawazuoni wakasema, jamani, mbona hapa kuna kitu kinagongana? Tumezoea sisi huko, tumeshasikia na ni hakika kwamba kuna siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani kwamba ni bora kuliko masiku yote. Sasa imekuwaje tena hapa zinakuja zingine siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko masiku yote? Ni kuna kitu gani hapa? Kwani mafundisho ya Mtume yamegongana? Hapana. Katika mwezi wa Ramadhan ubora wa zile siku 10 unapatikana usiku, na katika mwezi wa Dhulhijja ubora wa hizi siku unapatikana mchana. Ameyapanga hayo Nabii wa umma Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mafundisho yake hayaweza kagongana, ndugu zangu. Sasa afdalu ayami dunia, siku bora Muislamu, siku bora kuliko siku zote za duniani. Muislamu bado ungaliki unasema mpira. Muislamu bado ungaliki unasema mpira, leo kuna mechi bwana. Muislamu yuko mambo kama vile haya. Bado ungaliki kwenye ligala za kahawa na kadhalika. Bado Muislamu umepumbazika. Lakini fala tadhlimu fihinna anfusakum, wana wazuoni, nachukua sehemu tu, wametoa tafsiri mbili. Msidhulumu nafsi zenu katika hizo siku. Wakatoa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, utaenda kwa kirefu katika vitabu vya tafsiri. Tafsiri ya kwanza akatuambia msidhulumu nafsi zenu birtikabil maasi, msidhulumu nafsi zenu kufanya maasi. Sasa Muislamu ameshindwa kufanya hata mazuri, bali mwa hizi siku zenye ubora kuliko masiku yote ya duniani.
bado angaliki mambo yake ya zinaa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bado mwezi siku swala inampita mtu amekaa tu yuko naongea. Bado mwezi siku hapa hapa kwenye uwanja wetu tunaonaga hapa watu wako mwantrainement wanacheza mpira, inatolewa adhana mpaka adhana inamalizika, vijana wa Kiislamu wanaweka nguo kwenye bega wanaenda nyumbani, Waislamu wako wanasali. Na hayo mpaka mwezi siku. Hapana Muislamu, wallahi, irejee nafsi yako, itumie hii fursa ambayo Allah amekupa dhahabia. Ni occasion sio ya kawaida, ni fursa sio ya kawaida ndugu zangu Waislamu, itumie kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndiye maana waja wa Allah wana wazuoni wakatwambia al-amalu allati tushra'u fi ayami al-ashr, kuna matendo ambayo haraka haraka na yapurua tu, ni vizuri Muislamu ujitahidi upambike nayo katika hizi siku. Jambo la kwanza, athikru wa takbir. Hizi siku ndugu zangu ni siku za kufanya dhikri kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah anatangaza ya ayyuhalladhina amanu udhkurullah, ni tangazo ile, udhkurullah, tukumbuke aje Allah, udhkurullaha dhikran kathira thumma madha wasabbihuhu bukratan wa asila. Jitahidi Muislamu, mtaje sana Allah mwezi siku, mtukuze sana Allah, acha kutukuza viumbe. Watu wamekalia sijui Amerika, sijui Ukraine, sijui Urusi, sijui Putin, sijui, acha majina ya viumbe. Ni wakati Muislamu wa kulitaja jina la Allah tabaraka wa taala. Abu Huraira pamoja na Ibn Umar radhiyallahu anhum jamia walikuwa wanateremka, wanaenda wanapiga takbira, soko nzima inaitikia. Naam, wallahi hizi ndio siku za kuzidisha, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, kama alivyosema Mtume, zidisheni katika haya masiku, zidisheni sana takbira, tahlili, takbira Allah akbar, tahlili Allah, la ilaha illa Allah na tahmid alhamdulillah. Tuzidishe sana ndugu zangu. Jambo lingine linahitajika katika hizi siku, asiyam, zidisha sana kufunga. Watu wengi wamejichanganya. Sasa shekhe, mimi nataka unionyeshe dalili kwamba mtume alifunga, mtume alifanya hivi. Watu wanahangaika, watu wanahangaika, lakini unashindwa kuelewa kwamba mtume ameshasema hakuna kitendo kizuri anachokipenda Allah kuliko kitendo ambacho kitatendeka katika haya masiku. Nani atakataa kama swaumu sio kitendo kizuri? Nani atakataa? Na ndiye maana al-Imamu Nawawi rahimahullah alivyokuwa anasherehesha hiyo hadithi akasema kufunga mwa hizi siku 10, swaumu ya hizi siku ni mustahabu istihbaban shadida, kwamba inapendeza, kupendeza kuliokuwa kukubwa. Muislamu jikurubishe kwa Allah kwa swaumu katika hizi siku. Siku zako zote unazipiga 1, 2 mpaka tarehe 9, hizo siku unazipiga. Na ikiwa basi imeshindikana, funga siku zenye utaweza. Lakini imeshindikana kabisa tarehe 9, usikosi hiyo fasi ndugu yangu Muislamu. Jambo lingine ambalo tunatakiwa tujipambe ndugu zangu katika hizi siku, alqiyam, simama sana, na hasa wale ambao wamehifadhi Qur'ani wana kiwango kizuri, mashaallah. Wakati wa swala za duha ni nyakati nzuri za kufanya murajaa. Wa kana Sa'd ibn Jubairi idha dakhala al-ashru ijtahada ijtihadan, alikuwa mmoja katika wema waliotangulia Saad ibn Jubair. Zikifika hizi siku 10, visimamo vyake ilikuwa sio kawaida, usiku na mchana anasimama anaongea na Allah tabaraka wa taala katika kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala. Jambo lingine bora ndugu zangu, natakiwa Muislamu upambike kwalo, ni jambo la kuchinja ambalo tunamwomba Allah atuondolee matatizo na hali nzito ya maradhi ambayo imekabili nchi yetu, na lainishe nafsi za viongozi wetu, waturuhusu hilo jambo, wallahi waturuhusu hilo jambo. Tunakuomba Allah, wewe ndiye unamiliki nafsi za viumbe, lainisha nafsi za viongozi wetu tunaowapenda, lainisha nafsi zao ya Allah.
Lainisha siku ya Eid, waturuhusu na zile siku zetu tatu za kufuata, ili watu wachinje, kwa kuwa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alichinja na akafanya jambo moja ambalo Muislamu itakuwa ni jambo la dhulma, itakuwa ni dhulma kuona wewe Muislamu unamsahau Nabii. Kachinja kichinjwa, akamwambia Allah, hichi nimechinja ni cha watu wa nyumbani kwangu. Kachinja kichinjwa, akamwambia Allah, hichi nimechinja ni cha kwangu mimi. Akachinja kichinjwa, kisha akamwambia Allah, hichi ni katika umma wangu wale wasiojiweza. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tujikurubishe sana, watu wajitahidi. Kadhalika ndugu zangu Waislamu, katika matendo mazuri kutoa sadaka mwa hizi siku, Muislamu jitahidi, jitahidi. Na katika ibadati kubwa kumuomba Allah msamaha katika nyakati tatu, zitumie vizuri Muislamu. Preza wakati wa hivi sasa, acha madhambi yako. Wakati uliopita jutia ulioyafanya, na wakati ujao mwahidi Allah kwamba hautorudi tena. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wakati ndugu zangu umetuacha mkono, hatuna budi kuzipeleka sala na salamu kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri la wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih dhata bainina, alif baina qulubina, ijma' kalimatana watrudi shaitana min bainina birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.